Mambo vipi mdau wangu wa nguvu, ananiita Abi Mastori katika 1 na 2 na 3 bwana, chemchem za udaku. Jicho letu la leo limeangazia kuhusiana na yule mtu mhamasishaji ama mwenyewe alikuwa anajiita Freemason. Kwa watu wengi karibuni walikuwa wanamuita Chifu. Chifu yeye alionekana hapo juzi kati katika mitandao ya Instagram pamoja na Facebook bwana, kuhusiana na vile vibao ambavyo alivyoweka. Ina maana alikuwa anaonyesha kama ishara ya kuwa na hela nyingi sana ama yeye ni bilionea, na akiwa anawaambia watu kwamba watoke magetoni ili yeye waende wakatafute pesa ili warudi nyumbani, au sio bwana? Baada ya hivyo bwana, mchongo ukawa sio mchongo, basi ni mchongoma. Hapo juzi kati bwana alionekana kuweka vibao kwamba sio hela zile halali. Baada ya hapo bwana, katika mitandao ya Instagram pamoja na Facebook watu walimuona zaidi, na saa zingine kama vile alionekana kutia huruma, kama vile anajutia lile jambo kulifanya. Lakini baada ya muda mfupi tukaona video ambayo ikiwa inamuonyesha kama vile yeye mwenyewe akiwa anaimba alizania kwamba amepata, kumbe yeye amepatikana, au sio bwana? Ngoja nikuambie kitu ama nikujuze kitu mdau wangu wa nguvu, wewe Wahabi Mastori. Huyu mjamaa bwana kama vile alikuwepo anangekewa ama kama vile watu na mademu wengi walimpapatikia kwa sababu alikuwa anaongea ni vitu vya pointi sana. Sasa mimi nachotaka kuwajuza ni kitu kimoja, msitazame baya lake la siku moja tu, tazameni na mazuri yake ambaye yeye kama yeye alikuwa anayafanya na alifundisha watu wengi sana. Mimi huyu bwana nilikuwepo kama vile ni mshabiki wake, kiukweli nilikuwepo namfuatilia sana na kumuona mtu ambaye anaongea maneno ya pointi sana. Sasa bwana, wachekeshaji bwana wa comedy bwana katika mitandao ya Instagram pamoja na Facebook pamoja na TikTok bwana wamemjia juu, akiwemo Mr. Mwanya, akiwepo na watu wengine wadau wengi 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 sana. Nikisema watu wengi wachekeshaji wamemjia juu na kuanza kusema kwamba mjamaa kumbe alikuwepo anawadanganya, alikuwepo kama vile si mtu wa kweli, vile alikuwepo ni muongo muongo. Lakini kwangu mimi naona kuna vijana wengi sana aliwafundisha na watu wengi sana walimfuata yeye kama yeye, au sio bwana? Msitazame mabaya yake ama baya lake la siku moja, tazameni na uzuri wake pia ambaye aliyoyafanya yote. Jamani, nataka nikwambie, nzi akiacha ujinga basi anatengeneza asali. Hebu ingia hapo comment, hebu subscribe, share na mimi vile vile, mdau wangu wa nguvu Wahabi Mastori, nitakuletea habari nyingi sana kuhusiana na huyu mjamaa ambaye aliyofanya mengi makubwa hapa Tanzania. Kwa sasa hivi kaumbuka kwa ubaya wa siku moja tu. Jamani, msijaribu kufanya hichi kitu jamani, musiekti maisha. Leo hii huyu bwana mkubwa anasemwa sana katika mitandao ya kijamii, lakini mimi kama mimi naona mjamaa alifanya sahihi sana, kawafundisha watu wengi paka ilidili na bumbuluka. Ina maana kama vile ise, saluti sana kwenu nyinyi wadau wangu.